Sasa tunaenda kushona, tunaanza kupinda lining, tunaanza kupinda lining kama ifuatavyo. Tunabandika lining, tunaiambatanisha na kitambaa. Lining tunaiambatanisha na kitambaa namna hii, kushona na uzi kama kawaida. Baada ya kubandika hiyo lining na kuambatanisha lining na kitambaa, tunaanza kushona darts. Darts tunashona kama ifuatavyo. Nachukua tepu hapa, ni inchi 5, tunateremka inchi isizidi inchi 7. Sawa, hii darts isizidi inchi 7. Kwa hiyo unaweza kuweka inchi 5, unaweza kuweka inchi 6, unaweza kuweka inchi 7, sawa tu. Kwa hiyo hapa darts zetu tutaziweka za inchi 6.5, ila kipimo cha hapa na cha hapa vinalingana. Hapo tunapiga kwanza huu uzi. Baada ya hapo tunakuja huku ndani tunatengeneza darts hii. Darts inavyotengenezwa inatakiwa isije tu straight moja kwa moja tu, ni nzuri, lakini kwa kuboresha zaidi njoo kama vile unaandika upinde hii namna hii, si tu moja kwa moja kwamba z, no, kwa kama vile unaweka kiduara fulani hivi ambacho kwa kukiangalia kwa haraka haraka huwezi kukiona. Mfano 6.5, 6.5, hapa 5. Baada ya hapo tunafanya kama vile vile. Ukiwa ndio unaanza kabisa, unaweza kama unaweza usielewe, unaweza ukapiga tu moja kwa moja hivi straight moja kwa moja, lakini kwa ukishaelewa kabisa vizuri, kwa kuboresha, usiende moja kwa moja, nenda kama vile unapiga kama vile kuna kiduara fulani hivi, kama kiupinde fulani hivi. Hapa sasa, baada ya hapo tunatengeneza vitambaa vya nyuma. Kama unavyoona tunabandika kama vile vile tulivyobandika kitambaa cha mbele, tunashikizia kitambaa na lining, na baada ya kushikizia kitambaa na lining tutashonea darts vile vile kama tulivyoshonea vitambaa vya mbele. Hapa tunapima darts kama tulivyopima kitambaa cha mbele kuanzia sehemu ya zipu ama sehemu ya mpasuo, na hiyo nyuzi ambayo tunapiga mara ya kwanza kabla ya darts ni kwa ajili ya kushikanisha kitambaa na lining, ili tutakaposhona darts tuishone ikae vizuri. Kitambaa cha nyuma kwa kawaida kina sehemu ya mpasuo au sehemu ya zipu. Kwa hiyo huwa vinakuwa viwili. Upande wa nyuma huwa vinakuwa vitambaa viwili. Cha kwanza tumeshaweka darts na hiki cha pili tunakandamizia, kisha tutakiwekea na chenyewe darts. Baada ya kumaliza hapo, tutakwenda kuunganisha vitambaa hivi vya nyuma ili tupate sehemu ya zipu. Sasa baada ya hapo tunaunganisha hivi vitambaa vya nyuma ambavyo ndivyo vinawekewa zipu na pia vinabaki na mpasuo. Huku nyuma tunashona nchi moja ile ambayo tuliachia kwa ajili ya zipu, nchi moja hii hapa. Vipi tena? Samahani, uzi ulikuwa umejichanganya. Kwa nchi moja hii hapa.
Alafu tunaachia inchi 6.5 za zipu. Zipu ina inchi 7, kwa hiyo tunaachia hiyo nusu kwa ajili ya balance. Kwa tunaenda tunashona inchi moja moja mpaka mwisho. Tunapofika hapa tunafunga kabisa hapa. Huku patafumuliwa, huku hapatafumuliwa. Sasa kwa kuwa huyu ni mama mtu mzima, urefu wake ni 38, huku tunaachia kwa ajili ya zip, kwa ajili ya belti. Tunapima kuanzia hapo, tunaachia za belti hizo inchi moja hiyo ya belti. Kisha achia hiyo, tunapima hiyo 38 ya urefu wa sketi ili tuweze kuona sehemu ya mpasuo. 38 hii hapa, tunaweka alama hii 38, tunaachia mpasuo usiozidi inchi 12, inchi 12 hii. Kwa hiyo tunakuja tunaishia hapa, mpasuo huo inchi 12 unatosha. Huku tunashikizia tu, tutakuja tufumue. Kwa hapa ambapo inapoanzia zipu tunaweza tukarudia uzi, unaweza ukarudia au ukipenda usirudie, ni wewe mwenyewe. Sawa, tunarudia hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tunachukua kitambaa cha mbele, tunaanza kukiunganisha kitambaa cha mbele na cha nyuma namna hii. Tunaenda sasa kwa vipimo. Kipimo cha kiuno ni 43. 43 tunagawia vipande viwili, tunagawia kwenye hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 21.5. Inatakiwa ipatikane 21.5. Tunapima hapa mpaka hapa tupate 21.5. Hapa ni 23.5. Kwa ili ibaki 21.5, ili ibaki 21.5, nikuonyeshe kabisa, inatakiwa ibakie hapa. Kwa hiyo sasa hapa ibakie hapa. Kwa hiyo sasa hapa tunatoa hizi zilizobakia, hizi 23.5, ina maana zimezidi inchi 2 kamili. Kwa hiyo hizi inchi 2 kamili tunazigawia mara mbili, tunagawia tutakayoshona huku na tutakayoshona huku. Kwa hiyo huku inchi 1 na huku upande wa kulia inchi 1, kushoto inchi 1, upande wa kulia inchi 1. Baada ya hapo tunakuja sasa kwenye hips pia. Kwenye hips tunateremka inchi 9.5 hii. Hapa inatakiwa tupate hips. Kipimo cha hips ni 48. Ni 49.5. 49.5. Tunagawia mara mbili. Tukigawia mara mbili 49.5, fanya tu 50.
Ikiwa 50 ina maana ni inchi 25. 25, kwa hiyo tuna assume kwamba 25 tunatoa hiyo nusu ambayo inabakia ni 24 na robo tatu. 24 na robo tatu ndio inatakiwa tuipate hapa. 24 na robo tatu, hii ni 28 na robo. Kwa hiyo 24 na robo tatu ni hii hapa. Hii ni 28 na robo. 24 na robo tatu ni hii. Ni hii hapa. Sawa? 24 na robo tatu ni hii. Kwa hiyo imezidi inchi moja, inchi mbili, inchi tatu na nusu. Inchi tatu na nusu ndio imeozidi. Kwa hiyo kama imezidi inchi tatu na nusu, hiyo inchi tatu na nusu tunaigawa mara mbili. Upande wa kulia tupate nusu yake na upande wa kushoto tupate nusu yake. Kwa hiyo tunapata nusu yake tatu na nusu ni moja na robo tatu. Kwa hiyo huku moja na robo tatu na huku moja na robo tatu. Tunafanya namna hii. Huku tunapima inchi moja ambayo tayari tumeshaigawa. Tunateremka hiyo inchi tisa na nusu. Alafu hapa tunapima inchi moja na robo tatu. Hii hapa. Sawa? Kwa mstari wetu, uzi wetu utapita na umu mpaka mwisho. Kwa hiyo kipimo cha inchi moja na robo tatu kitaenda mpaka mwisho. Tena tukashone moja na robo tatu. Mpaka hapo tayari. Tunakuja upande wa pili. Sasa upande wa pili tunapima moja kwa moja. Hatupimi tena moja na robo tatu, sijui moja na sijui nusu, inchi moja, no. Tunapima kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili twende moja kwa moja kwa uhakika. 21 na nusu hii hapa. 21 na nusu hii hapa. Hatupimi kama vile tulipima hapa moja huku moja na nusu, sijui moja na robo tatu, no. Tunaenda moja kwa moja. Upande wa kwanza tulikuwa tunachukua tu wastani, ila huku tunapima moja kwa moja. Kwa hiyo hapa inatakiwa tupate 24 na robo tatu. 24 na robo tatu ni hii hapa. Kwa hiyo sasa tunaenda nayo hiyo.
Tunaenda na usawa huo huo mpaka mwisho. Hiyo hapo inalingana tu, ni 1 na robo tatu na yenyewe, japokuwa imezidi nyuzi. Kwa huku tunalinganisha vizuri ili tuende tukapige overlock. Huwa tunaambiwa na watu wanaotuletea nguo kwamba niachie nyama. Nyama ndio hii hapa. Umeelewa? Niachie nyama kubwa kubwa ndio hii hapa. Kwa ile kanuni inakusaidia kuachia nyama kwa ajili ya baadaye, akinenepa zaidi anaweza akaongeza mwenyewe. Kwa hapo tunaenda kupiga overlock huku na huku, tunapiga upande, kila upande kivyake. Kwa huu upande na huu upande tunapiga na huku, huku na huku. Twende tukapiga overlock.